Hapa mjini. Kwanza
Zungumza ni afisa mhamasishaji wa tawi la Nguvu ya Buku ambalo liko pale Mwananyamala.
Bwana, mimi kitu kwanza kilichonivutia kwako kwanza hii tuseme sijui over unaita overall eh?
Hii tunasema ni overall lakini lililo designiwa
Limedesigniwa kwa mfumo gani?
yako mengi. Huu ni mfumo ambao wa kawaida tuna bado sijautafutia jina kwa sababu nataka kwamba ubaki amazing. Sasa nikitafutia jina mwingine atabuni atatoa jina hilo hilo. Sasa sitaki afanye hivyo. Nimeshaona wengine wanabuni lakini hawana jina na wao kama mimi. Mimi niseme hili ni vazi la ubingwa. Vazi la namna hii nilidesign la msimu uliopita likachukua ubingwa. Na msimu huu nimedesign hili nalo linachukua ubingwa. Hivi tunavyozungumzia leo tunakwenda kutangaza ubingwa kupitia Dodoma Jiji pale tu atakapoziacha pointi 3 na sisi Yanga African Sports Club tukapozichukua. Shangwe, ndelemo na vifijo vitatokea pale uwanjani baada ya dakika 90 kuisha na Yanga kuibuka kuwa mshindi wa mechi ya leo na Yanga kuibuka kuwa bingwa halisi ya ligi hii ya NBC.
Unaozungumziaje msimu huu nyinyi kama Yanga, ukiacha na swala la ubingwa siku ya leo, huu msimu wewe ukiambiwa utoe nafasi ya kuuelezea wewe kama mwana Yanga, pengine unauzungumziaje?
Au kwetu ni msimu wa furaha iliyokithiri. Naposema msimu wa furaha iliyokithiri, ina maana furaha inayofurika, furaha inayomiminika kila eneo. Hebu angalia mwenyewe mwanahabari, ni kwamba Yanga kwa ndani leo inataka kutangaza ubingwa wa ligi kuu ambayo ina jina la NBC. Wakati huo huo Yanga inanyemelea kombe la FA Azam Federation Cup. Yanga inanyemelea hilo nalo. Wakati huo huo Yanga inanyemelea kombe la CAF Federation, yani kombe la shirikisho la CAF la Afrika, si ndio? Sasa basi, hivi vyote ni furaha ambazo tulizihitaji muda mrefu, tulikuwa hatukuzipata hizi furaha. Na ukiangalia miaka minne ile pale kuna kundi fulani lilichukua huu ufalme huu. Ndio maana tumejipanga. Kuna kauli nilikuwa naitumia nikawaambia kundi fulani kwamba tunakwenda kuchana certificate yenu. Kwa nini? Huu msemo kundi lilowaambia walikuwa wanajiona wao ndio wamiliki wa ufalme wa soka katika taifa letu la Tanzania. Kumbe wamiliki halisi anatakiwa wawe Yanga Afrika, kwa sababu Yanga Afrika wao wakiamua kucheza good performance mnaona waziwazi. Wakiamua kuonyesha uwezo walionao wa asili mnaona, wakiamua kuonyesha mijitu kutoka mataifa mbalimbali katika namaanisha usajili, wenyewe mnaona wanasajili watu wa maana kabisa kama kina Aziz Ki, kina Fiston Kalala Mayele, kina wanani hao, kina Khalid Aucho, ni wachezaji wazuri, kina Juma Shuba na wengine ambao Yanga imewasajili. Ni wachezaji ambao wenye majina huko kwao na hata sasa wanaendeleza majina yao, na sio tutandea ndani ya taifa, wanaendeleza sasa majina yao katika mataifa mengine tofauti na mataifa yao. Point yangu ni nini? Ni kwamba Yanga imejipanga vizuri. Nakumbuka misimu kadhaa iliyopita mimi nilisema Yanga inapaswa kujipanga vizuri, tukianza kwa eneo la viongozi, mashabiki, wachezaji wenyewe watambue wanapochezea Yanga wanachezea timu kubwa, wawache masiala. Tulikuwa tunazungumzia vitu kama hivyo. Point yangu ni nini napoingiza mifano kama hii? Point yangu sema kwamba Yanga huu ndio wakati wake wa kuyafanya makubwa. Na niliwaambia hata kipindi kile ujio tu wa nani alipokuwa anarudi Makambo tu, nikasema Makambo ujio wake utaifanya Yanga kukaa vizuri. Kila mchezaji atakuwa na imagine Makambo amekumbukwa, Makambo atakumbuka matukio yake. Angalia Makambo kweli alikuja na alipokuja ameperform kwa kadri alivyojaliwa kuperform. Lakini mwisho wa siku ameondoka Makambo, bado ile heshima yake ni kubwa, bado haijakwisha.